Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Tumalizie na ili hapa. Bana, juzi tumeona issue yako wewe na Mwijaku afu tunashangaa ni nyimbo. Kumbe ile kitu ilikuwa ni kiki bwana.
Unajua ile kwa kweli ilishtua watu wengi, na mimi nafikiri kwa sababu millardayo.com ni site ambayo inaenda inafika mbali. Mi kwanza niwatake radhi of course watu sasa walioshtuka sana, lakini pia niwashukuru kwa kweli. Mimi sikujua jinsi ambavyo watu wananipenda na jinsi ambavyo watu wananijali na jinsi ambavyo watu wanajali hisia zangu, lakini watu wengi sana, yani kama mfanyabiashara Salome correction wa Dodoma, akiwemo pia hata mheshimiwa mbunge wangu wa Dodoma pia alinitafuta na waheshimiwa wengine ambao siwezi kuwataja, lakini wabunge, mawaziri na watu wengine wengi sana ambao karibu yangu sana jaribu kunicheki bana, hii vipi bana, hii kweli, mbona unalia, mbona hivi na hivi na nini, lakini kajaribu kuambia bana, kweli imetokea hivyo. Na unajua sanaa kama sanaa, wakati mwingine inaweza ikakukuta kwenye ukajikuta kwamba unalazimika kufanya kitu ambacho labda hujawahi kuisha au hujafikiri hata siku moja ungeweza kufanya kitu cha namna hiyo, labda cha kucheza na hisia na nini, lakini mimi naweza kusema ni kazi ya sanaa, kwa sababu kazi ya sanaa ya
Haujahofia labda kupoteza mashabiki baada ya kujua ukweli?
No, nipoteze mashabiki kwa nini? Ni kazi.
Yaani shabiki aone wao wanatumia kiki, labda siku nyingine unaweza ukapata kitu cha serious, watu wakahisi huenda hii ni kiki pia.
No, hapana. Hiyo ni kitu ambacho nasema labda mimi naamini kwamba mashabiki wangu wengi ni watu wanaonielewa, na wale especially mashabiki wale wa karibu karibu sana, I mean watu wangu karibu sana walikuwa most of the time wakinicheki na waambia bwana, labda hii bwana kuna issue tunaweka sawa, kuna issue tunaweka sawa nini, wanaelewa. Lakini mimi najua asilimia kubwa ya mashabiki wangu ni waelewa, wanajua na walivyoiona walielewa. Na ile kiki ilikuwa kubwa kwa sababu Nicole Franklin ni msichana ambaye nimeshakuwa naye na ni msichana ambaye tulikuwa tunapendana sana, ukiangalia kwenye mitandao, ukiangalia wapi, na ni msichana ambaye watu wengi walikuwa na wish, na ni maombi ya watu wengi sana mpaka sasa hivi. Watu wengi wanaonifuata kwenye mitandao wanasema bana, tuna wish sana huyo msichana ndo awe msichana wako, awe msichana wako, awe msichana wako na nini. Na mimi naendelea kusema ni mapenzi ya Mungu.
Vipi utalifanyia kazi?
Unajua unaweza kupata mtu unayempenda, lakini kufunga naye ndoa ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana watu wengi sana wanapenda Diamond awe na Wema, lakini haikuwezekana. Watu wengi mpaka sasa hivi wanafunga na kuomba Diamond awe na Zari, lakini wanaona wame break up. Kwa hiyo mimi naendelea kusema kwamba sisi kama wanadamu unaweza ukampenda mtu fulani, lakini Mungu ana uwezo wa kujalia kwamba katika ndoa, katika mtu fulani ambaye anakuwa naye katika maisha yote, anaweza akawa ni mtu fulani. Kwa hivyo kama na Nicole.
Uhusiano wenu mzuri lakini. Yeah.
Nicole tuko poa, Nicole tuko poa. Yaani poa kabisa wewe.
Utapata ule wivu kama ataolewa na mtu mwingine?
Akiolewa na mtu mwingine.
Itatokea unapata wivu na mmoja.
Sio kusema kidogo, lakini no, lakini namwombea kila la heri of course.
Na ikitokea labda wakakuita wewe ndio uwe MC kwenye hiyo issue utafanyaje?
Namwombea kila. Unajua mimi kitu kwa MC, kufungua mna shida na kuendelea mna shida, lakini hamna sehemu inauma sana kama wakati wanaenda honeymoon. Yaani wewe ndio unasema nashukuru sana, basi sasa na basi wanaondoka kwenda kwenye honeymoon. Na ndio wanaondoka wanapunga mikono. Na wewe unaelewa wanaondoka wawili au wanapanda gari, na unajua wakienda kwenye honeymoon huko hawatasoma magazeti. Na mimi ndo nabaki na maspika. Hiyo inaniuma sana. Sitokubali, sitokubali. Sitokubali, sitokubali.
Basi mimi nikushukuru sana kwa time yako bana.
Bwana nashukuru bro, nashukuru sana, na asanteni sana.
Bana, alikuwa ni MC Pilipili na ilikuwa ni sehemu tu ya kwanza. Tumezungumza kuhusiana na gari yake ambayo ni BMW. Ameielezea thamani yake na namna ambavyo wao kama wao wakiwa ni kwenye kundi la wasanii watano tu au sita ambao wanamiliki BMW. Umesikia kuhusiana na issue ya Nicole. Kaa karibu na sisi kupitia Facebook na Instagram. Jina ni Millard Ayo, lakini pia usisahau kuendelea kuwa kati ya milioni 1 walio subscribe YouTube channel yetu. Salute sana, naitwa Vido Vidox.